Waweza dhani wajua natoka wapi, kumbe hujui natoka wapi. So paka nikwambie natoka wapi.
Eko kuna nyimbo ametoa sasa hivi Eko 254.
Ile unajifanya unanijua.
Anasema unajifanya unanijua, hujanijua.
Hujanijua.
Sasa ndio hii sasa ya kwamba unaweza mwangalia udhani
Yeah.
Kumbe bado hujamjua.
Swazi wa Digo huyu, lakini kumbe
Bado hujasema.
Oh. Ati Adigota ana pesa, Adigota ana pesa. Unaanzo. Kama kumanya pesa zote za Adigo zikwa ni Athmani, ndo treasurer wa Adigo. Ndo maana kuna Athu mani.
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 Hiyo mani ipo mbele, mpesa za Adigo.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo wewe ndo treasurer baba.
Ndo mimi
Yeah.
Na hujai niambia.
mzee. Ah, wajua mambo mtu wa pesa huwa hasemi sana ndugu yangu. Hizi mambo wao unatulia tu kimya kimya bana.
Sema majina kwa kupeana loni magumu sana. Ndio maana mtu anasema mtume, ningesoma kwa bidii sasa hivi ningekuwa State House na supply juice. Hebu imagine upate tenda ku supply juice State House.
Ah, ushaukata bana, ushaua bana.
Ndio ukiona likiwa lile dafu likiwa zima, likiwa covered, unapata liko green ama yellow sometimes. Ukiliona limekatwa uliza kwa nini ni jeupe? Si kwa sababu
Lakini hajui, hajawahi ona dafu huyu mtu.
ndo pale sasa, ndo pale wajibiwa, ndo pale wajibiwa ambiwa Mombasa kunjoto ilili mvua nguo.
Hajawahi ona dafu.
You me, you have lost so much. Where were you, my friend? Yesterday I was wearing sugar cane. Wearing sugar cane? Yes, wearing sugar cane. Jana kwa navamiwa. Understand?
So
Nikaja nikafanya video ya Kiswahili ya waizi wa Mombasa, ukiibiwa Mombasa.
naijua.
Video ilienda paka 2 million.
Tena ulipiga ile video na yule kijana wao tunamuita Carbon Town.
Yeah, Bontown. Sadiq.
Sadiki mwenyewe.
Mashallah, sasa yuko abroad kule, atengeza kahawa kule.
Barista saizi hatari.
Gahawa. Sasa yuko kwenye la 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 anta fil Gulf laisa fil Bahrain. So nikafanya ile video iliangaliwa paka na watu 2.3 million.
Ah, nice.
Nikaona
Yenyewe huku ndo kwenyewe.
Kumbe nimekuwa
Kiswahili kitukuzwe. Ya lugha yangu kweli ni mimi ni Mdigo, lakini Wadigo tuko limited bana.
Naam.
Kabisa.
Wengine tuna TikTok, hatuna account, you understand? Wengine tuna simu, hatuna data.
Kweli.
So mambo ni mengi.
Mambo ni mengi yani.
Ndio ile nikafanya na mimi content moja ya M-Pesa, mteja amekuja. Yauliza, i M-Pesa afanya kazi? Nikamuuliza, wataka kuilipa mshahara?
What up wadau, inakuwaje? Kwa mara nyingine tena tuko hapa Uswazi Takeaway Podcast. Nafahamika kama Athman Risasi, ukipenda niite Risasi One, na mwanangu ambavuni kabisa hapa anajiita Milas Dias. Mwambie mwanao amuite mwanao, muitane nyote mje hapa. Muitane leo, muitane mje kati hapa, kwa sababu tuna mgeni kabambe. Hujapata kusikia ni mambo kama haya mjini. Kwa mara ya kwanza leo yuko hapa katika Uswazi Takeaway Podcast. Tuko naye, tunataka kupiga story mbili tatu, na mgeni mwenyewe anakwenda bila introduction nyingi. Mother Flowers mwenyewe yuko ndani ya nyumba leo. Karibu Uswazi bana.
Mtume, ungasirika babangu.
Karibu chai. Na ndo kwanza ni Saidi huyu jamaa amefika dakika 5 pale tumekaa. Yataka chai.
Ashagizia chai.
Ndo kaelewa kwa nini anamaanisha wakikwambia kama umekasirika babangu karibu chai.
Karibu chai.
Mambo namna gani bana?
Kama kawa ndugu yangu.
Au sio?
Yo.
Mambo fresh kabisa.
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Sasa wewe umetoka mbali leo. Tukiongea bana leo ulikuwa unatoka mbali, ulikuwa unatoka South Coast.
Yeah, South Coast.
Ferry imekuwaje?
Ile feri babangu, afadhali warudishe ile bridge.
Noma sana.
Yeah.
Yo, so karibu sana.
Yeah, shukran.
Leo tunataka tupige story mbili tatu kidogo.
Yeah.
Showbiz, lakini pia zaidi culture.
Yeah.
Sisi tukikuona hapa Uswazi tunakuona kama mswazi wa ndani kabisa, ama sivyo Saidi bana?
Ndio hivyo bwana.
Sasa kuna chambi chambi nyingi ambazo unazo za Uswazi. Una mambo fulani ya Kiswazi hivi. Wewe tumekuona unafanya content ya Kimijikenda, lakini pia saizi tumekuona unafanya content ambayo ni ya Kiswahili.
Yeah, sure.
Na hapa kwetu hapa Uswazi tunasema Mswazi Ni mtu ambaye yuko kwenye ukanda wa pwani.
Mm.
Yani mtu yoyote ambaye yuko kwenye ukanda wa pwani, yeye ni Mswazi.
Ni Mswazi.
Sasa tukiona mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinaambatana na sisi, huyu ni Mswazi.
Mm. Mm. Naam.
Sasa karibu tena bana.
Aya, asanteni Waswazi.
Yes. Karibu sana bana. Karibu sana.
Shukran ndugu yangu, shukran, shukran.
Risasi alikuwa amesema tuko na mgeni Mother Flowers.
Flowers.
Nikawa nimeshtuka hata kusema nini? Sasa mbona?
Ulikuwa na taaribu.
Nilikuwa nashtuka sema nini wewe?
Eh.
Kidogo tu.
Mm.
Kidogo mdomo ungeteleza from Mother Flowers to hiyo hiyo.
Tukaiharibu.
Ah,
Anyway, karibu sana Uswazi Takeaway.
shukran, shukran.
Are you ready to take it away?
Yeah, mi niko ready, ready, ready.
Wazi. Safi kabisa. So nadhani kwa wasiokujua ama kwa kwanza na wanaokujua, kwa yule anayekujua akikuona wewe ameona Mswazi.
Naam. Yeah.
Nadhani kwa nini? Ama Athmani, si ni kweli?
Huyu ni Mswazi.
Huyu ukishamuona na ukiona na kazi yake ushaona Mswazi, ungoje introduction.
Kama wajua huyu ni Mswazi. Ungoje introduction. Utakuuliza yatoka wapi, unajua anatoka wapi.
Unajua tayari. Hebu adhani kwa nini? Hebu adhani kwa nini kuna hiyo perception?
Hiyo perception inaweza kuwa pia haipo kwa sababu waweza dhani wajua natoka wapi, kumbe hujui natoka wapi. So mpaka nikuambie natoka wapi.
Eko kuna nyimbo ametoa sasa hivi, Eko 254.
Eh, ile unajifanya unanijua.
Anasema unajifanya unanijua, hujanijua.
We, hujanijua.
Sasa ndio hii sasa ya kwamba unaweza mwangalia udhani
Yeah.
Kumbe bado hujamjua.
Swazi wa Digo huyu, lakini kumbe
Bado hujasema.
Okay, so tukiachia mbali hiyo story ya ile perspection hiyo, mi nimezaliwa Kwale County, Msambweni. Nimezaliwa 205 ndo nikaja Mombasa. So Mombasa nikakaa like 20 years. Sawa. Sasa hivi ndo ile kidogo nimejipata ufahamu kidogo, fikra na utafutaji, kaona haina budi kurudi nyumbani nini, the rest of life nichague kule. Yeah, so mi ni mchanganyiko Kwale, ukiniweka Kwale niko sawa, ukiniweka Mombasa niko sawa.
Usieleze sana, we ni Mswazi.
Mi ni Mswazi.
Usipate shida, we ni Mswazi.
Mi ni Mswazi. Aya, sawa.
Sasa kabla turudi kwa wewe kuwa Mswazi, maybe utupatie kidogo historia hii, kazi yako ilianzia wapi?
Naam. Kazi yangu mi imeanza nikiwa shule. Lakini kando na hapo pia mi ni mtu ambaye since niko mdogo nilikuwa napenda ile kumake fun, kumake jokes tu, alafu watu wana smile. Yani sipendi sehemu ambayo iko boring. Wanajitahidi sana ikuwe active yani. So with time mpaka nafika form 3 ndo nikakuwa introduced kwa art kwamba naweza kufanya kitu fulani. So nikaanza na ile acting tu ya kawaida, nikataka kuwa Kanumba, ikashindikana.
Lakini what is life?
Yeah, what is life?
Life ikakwambia, Kanumba sio mwenzako.
Yeah, ikashindikana. Yeah, nikafanya art yangu, nafika form 4, that was 2019. Nikaa nimefanya several comedies, moja ikaenda viral, ikazidi kunipa moyo, nikasema hii kitu siachi mpaka ninunue gari.
Au sio?
Hivi tunavyoongea nishanunua baiskeli.
Inshallah. Safari iko vizuri basi.
Kwa safari bado iendelea.
Yeah.
Kwenye zile video zako zile za mwanzo mwanzo zile, nakumbuka sasa, kwa sababu uko hapa, nilikuwa nataka uambie watu wote, Wadigo wote, Waswazi wote kwamba yule treasurer Athman ulikuwa mzungumzia
Naam. Mm. Naam. Huyu hapa.
Ndio huyu. Shampata.
ndo mimi bana.
Eh, eh, ile ilikuwa nasema oh, ati Adigota ana pesa, Adigota ana pesa, unaanzo kama kumanya pesa zosi za Adigo zikwa ni Athmani ndo treasurer wa Adigo, ndo maana kuna Athu mani,
Ndo mimi bana. Mani.
Mani.
hiyo mani ipo mbele mpesa za Adigo.
Noma sana.
Kwa hiyo wewe ndo treasurer baba. Na
Ndo mimi mzee.
Yeah.
hujai niambia.
Wajua mambo mtu wa pesa huwa hasemi sana ndugu yangu. Hizi mambo wao unatulia tu kimya kimya bana.
Sema majina kwa kupeana loni magumu sana. Hawezi kupa loni huyu.
Sasa waelewa tayari.
Mungu si athumani lakini.
Naam.
Mungu si athumani.
Ili jina la Athmani linakaa liko na mambo mengi, maana Mungu si Athmani, mara sai treasurer wa Wadigo ni Athumani.
Ni huwa Athumani.
Nini ingine?
Kuna Kontao alisema ile Mungu si Athumani, Athumani anatokea Sobibo. Sobibo ni sehemu fulani na ina vitu havieleweki sana.
So hivyo havieleweki.
Huko Mbweza unapaka bubu ya chana. Ni kama Uswahilini pia Sobibo. Yeah.
Noma noma sana mzee.
Yeah.
Sasa wewe unatumia Kiswahili kwenye content zako ambapo umeweka comedy kwenye zile content vile vile.
Naam. Yeah, sure.
Sasa kuna mtu wa nje akiangalia anaona kama labda una kejeli Waswahili kwa zile tabia zao ambazo labda unaziexpose pale wakati ukifanya ile content yako. Wewe unaichukuliaje kwamba ile kuwa ni unawafanya watu wa pwani uonekane labda ni wavivu, zile tabia ambazo unajaribu kuzionyesha, unaichukuliaje?
Kwenye kukejeli la hasha, huwa sio haliwi lengo langu, lakini pia tunaweza sema bado ni vile vile tu kwamba najaribu kupitisha ujumbe kupitia sarcasm. Yani kwamba ni ukweli uliopo kwa asilimia fulani, lakini pia sio kwa kila mtu ama sio kwa jamii yote ya Mombasa.
Naam.
Kwa sababu nakumbuka nishawahi sema wakati wa nyuma, investors wengi wako hapa Mombasa. Kwa hiyo jiulize, investor yuamka saa ngapi?
Au investors zao wale, yani waja huku sherehe ama investors wa
No, okay. Ukiangalia all the ma buildings mengi, magari makali, ukitembea huku barabarani CBD, unaona gari yenye hata kwenye TV hujawahi kuiona na iko Mombasa.
Uje kuiona.
Kwa hiyo ina maana kwamba perspective ya kwamba watu wa Mombasa ni wavivu haiko 100%.
Saidi, umerealize guest wote ambao wanakuja hapa wanakataa kuwa watu wa Mombasa ni wavivu.
Inakataliwa.
Watu wanakataa kabisa hiyo perception, yani wanakuta hapana, hamjatuambia.
Lakini sasa ukiangalia content ya Mother Flowers, hiyo ndo perspective number one inatokea.
Kwa sababu kwa nini mtu aje dukani alafu mwambie njoo kesho babangu?
Number one. Alafu mwambie njoo kesho. Eti huoni hili jua ndugu yangu?
Okay,
Njoo jaribu kesho.
ule naweza sema uhalisia wake unakuja vipi? Most ya introduction zangu wanasema Mtume, ningesoma kwa bidii. So huwa natanguliza neno ningesoma kwa bidii. Ina maana mimi kuwa mkazi wa Mombasa na kuwa napitia zile changamoto kwenye biashara ni kwamba nilicheza kwenye masomo.
Oh. Hukusoma kwa bidii.
Lakini kwa yule ambaye labda amesoma kwa bidii vipi, unapata opportunities zinakuwa karibu yake, anakuwa mtu mwingine tofauti. Though pia in real life mimi sio mtu ambaye nasubiri opportunity. I go for the opportunities. Hivyo. So ndo maana intro anasema Mtume, ningesoma kwa bidii, sasa hivi ningekuwa State House na supply juice. Hebu imagine upate tenda ku supply juice State House.
Ah, ushaukata bana, ushaua bana.
Wafa maskini.
Kabisa.
Wafa maskini Athumani.
Yeah.
Wapata tenda kusupply juice State House. Wafa maskini.
Na nini?
Na nini?
Wanakunywa juice kiasi gani State House?
Ah. We ujali
Umaskini vipi baba?
Wafa maskini.
bana. Ah.
Glasi moja budget yake 1.2 million.
Wewe wadhani president wetu wa sasa wanywa juice kule?
Wanywa juisi bana.
Ha?
Haijalishi itanywa na nani, itanywa na mbwa. We bora unatenda.
Ama wewe ni bora umepata hiyo tenda na unajua uko na kitu cha kupeleka.
Kabisa.
Sasa kama glasi moja budget ni 1.2 million.
On paper wewe unatenda. Ah, sasa
Vipi kuhusu glasi 10?
mbona ufe maskini?
Eh?
Yeah.
Sasa kwenye hii kwa sababu kuna hiyo nini ya culture ambayo tuna drive, namna ambayo sisi tunaishi.
Yeah, sure. Naam.
Hii social media hasa mtandao wa TikTok, sababu najua uko sana TikTok.
Naam.
Unafikiri inatusaidia ama inasaidia kama creators kuweza kushowcase culture zetu? Mtu akiwa kule nje, awe nje ya nchi, awe nchi gani ama sehemu yoyote ile, mtu akiwa kama kule nje, yeye anaangalia hii labda ndo tabia ya watu fulani, ama anazidi kujua kuhusu watu fulani, si ndio? Unafikiri social media ina mchango gani katika kukuza ama kueneza hizi culture zetu?
Tukiitumia in a positive way, tunayo fursa na uwezo wa kuweza ku showcase culture.
Naam.
Lakini sisi wenyewe tukiona kwamba hakuna haja ya culture yetu kuwa showcased, then tuna feli. Lakini Social media ni sehemu ambayo ina uwezo wa jambo kufikia watu wengi. Unaelewa? Liwe negative, liwe positive, litafikia watu wengi.
Watu wengi, yeah.
Kwa hiyo tukitumia ile mitandao kwa lengo la kushowcase culture, basi ni kitu ambayo inawezekana zaidi. Yeah, you understand?
Now, tukibaki hapo kwa mafunzo, kwa sababu mimi naangalia, mimi kama ni mswazi wa bara, ama tuseme mimi mbara tu, alafu nime consume content ya Mother Flowers hapa, lazima nikija Mombasa nitakuwa na ile picha ya kuwa baba hapa usisumbue mtu mwenye utapatana naye, usimsumbue.
Yeah. Yeah.
Mambo ya kwamba sijui oh, kuna jua alafu anza kuleta zako hapa, njoo kesho.
We tulia bana. Njoo kesho.
So one, nataka kujua labda kuna uhalisia gani ama at what percentage is it true, one, kwako wewe mwenyewe kwanza, ile content ambayo unaipeana, alafu tu kwa wale wetu nini watu wetu, umeshasema tayari kuna asilimia kidogo ambayo kuna ukweli na ingine ni uongo.
Yeah.
But the bigger message ambayo huwa tunapeana ni kuwa hii kitu iko, lakini bado tunakataa, most of our guests tunakataa kwamba watu wa Mombasa si wavivu, lakini alafu pia ukaintroduce kitu ingine ya kuwa kama ningesoma,
Hakuna hivi vitu, ni urongo nini. Kama ningesoma kwa bidii.
ni kumaanisha huku Mombasa pia ni kweli historia kwamba Mombasa hakuna masomo. Ndio maana watu wengi tunaishi nayo kwamba ningesoma.
Okay, tuanze na hapa na hii story ya ule ukweli katika asilimia fulani. Sehemu yoyote ile kwenye biashara, iwe ni Mombasa, iwe tuseme ladha ni ladha Tanzania, ni wapi, wewe ukija katika biashara ya mtu na ushindwe kwenda direct na kile kitu unachokitaka, lazima yule muuzaji atakuwa disappointed na percentage fulani. You understand? Kuna yule muuzaji anataka ukija uende straight to the point. Madafu pesa ngapi? Sawa, nikatie mawili, short and clear. Lakini umekuja wamuuliza, mbona haya madafu yako ni meupe? So utaona umemuintroduce kwamba akujibu vibaya, kwa sababu hiyo ni wazungu wanaita rhetorical question, ama Waswahili wakasema swali balagha, swali ambalo alihitaji jibu.
Balaga. Alihitaji jibu yani.
You understand? Wewe ukiona likiwa lile dafu likiwa zima, likiwa covered, unapata liko green ama yellow sometimes. Ukiliona limekatwakatwa uliza kwa nini ni jeupe? Si kwa sababu
Lakini hajui, hajawahi ona dafu huyu mtu.
ndo pale sasa, ndo pale wajibiwa, ndo pale wajibiwa ambiwa Mombasa kunjoto ilili mvua nguo.
Hajawahi ona dafu.
So ukiangalia makosa ni ya nani?
Yeye mwenyewe ndo ameanzisha.
Yule alokuja ndo ameanzisha. Ndo ile unaambiwa siku zote anayeanza jambo huwa yaonekana yeye, lakini yule aloanza haonekani, lakini yule
Haonekani yeye.
Mwenye alimaliza ndo ataonekana.
alomalizia ndo yalaumiwa, ndo ile mnunuzi.
Sasa wewe ndo yule wa
Sasa mi mara nyingi mi naonekana mbaya
Onekana mbaya wewe. Kumbe makosa si yako bana.
ile.
mwenyewe kusoma sikusoma kwa bidii, jua nkali, waje waniuliza mbona dafu njeupe.
Hey, noma. Sasa wewe umetransition, mwanzo pale ulikuwa unafanya content ambayo ilikuwa ni ya Kimijikenda ama tuseme Kidigo.
Yeah.
Alafu ukakuwa na twist ama ukaswitch kutoka na ile content, saizi unafanya sana ya Kiswahili. Kwanza ni msukumo gani? Kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua, mimi sasa hii ya Kidigo, acha niweke kando, sasa acha nifanyie hii ya Kiswahili?
Nilikuwa nikifanya ya content za Kidigo. So far nimefanya content aina nyingi tangu nimeanza. Content yangu ya kwanza kabisa yenye ilienda viral ilikuwa ni broken English.
Nakumbuka.
Yeah, ilikuwa nasema, you, me, you have lost so much. Where were you, my friend? Yesterday I was wearing sugar cane. Wearing sugar cane? Yes, wearing sugar cane. Jana kwa navamiwa. So that was broken English. After hapo nikaona kwamba watu at that time fan base yangu unapata wengi ni watu ambao Mtu anakushabikia lakini mwenyewe labda alifika darasa la 7. So katika ile broken English kuna a little bit of kizungu kizungu. Ni broken lakini hakijavunjika.
Lakini kabisa.
So unamnyima utamu. Nikasema wacha nifanye kitu, na at that time ilikuwa mindset yangu ni kwamba nataka kufurahisha watu wa kabila yangu, kwa sababu watu wa kabila yangu mojawapo ni mamangu.
What?
So nataka nifanye kitu chenye mamangu nikienda kumsalimia anajua aliniona nikifanya content na akaielewa.
Aha. Yeye mwenyewe atafurahia.
But with time nikaona kwamba no, fan base iko limited, na as a growing creator nataka kufika sehemu mbali zaidi, sio kwamba tu hii sehemu ambayo ukipanda matatu 100 hapa paka yeah, na kupanda ndege niwe niko hapa lakini mzungu ameniona, niko hapa, mtu yuko Zanzibar ananielewa ninachokifanya.
Yeah. Watu kama walikuwa ndege, kupanda ndege sasa.
So ikabidi ni switch kwa sababu ya fan base, nilitaka watu wengi.
Okay.
Kwa naona nafanya video ikienda sana, hata iwe nzuri kiasi gani, haivuki 100,000 views. You understand? Nikaja nikafanya video ya Kiswahili ya waizi wa Mombasa, ukiibiwa Mombasa.
Naijua.
Video ilienda paka 2 million.
Tena ulipiga ile video na yule kijana huwa tunamuita Carbon Town.
Yeah, Bontown. Sadiq.
Sadiki mwenyewe.
Mashallah, sasa yuko abroad kule, atengeza kahawa kule, gahawa.
Barista saizi hatari.
Sasa yuko kwenye la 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 anta fil Gulf laisa fil Bahrain. So nikaona kule ambako watu wananielewa, wacha nibaki kule, fan base ni kubwa, na uwezo hata wataniangalia watu milioni 10 nikishikia vizuri. Yeah, so nika switch sababu ya fan base.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi kuna audience ambayo iko labda kwa sababu nafikiri zile nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, si ndio? Kenya, Tanzania, labda Uganda.
Uganda.
Uko na fan base nzuri kule.
Yeah, fan base yeah.
Uko na audience.
Though nilivyo switch kwa Kiswahili, nilipoteza fan base ya Wadigo, ikatafuta watu wengine ambao wanafanya content za Kidigo.
Ya wale Wadigo. Uzuri wa Digo pia wanaelewa Kiswahili lakini.
Yeah, lakini sasa ile I think ni algorithm tu ilikuwa diverted.
Yeah, sure.
Understand? Paka kuna wengine juu nilikuwa nikifanya biashara nauza hizi ma textile, hizi ma duvet, ma bedsheet. Paka unapata mteja wa kutext WhatsApp akwambia, mbona siku hizi sikuoni TikTok?
Na bado huko.
Niko kile kwambia sikuoni. Na hiyo time ya kwambia jana kuna video imeangaliwa na watu milioni 1. Ah, shangaa huyu yuko wapi?
Imagine. Uangalia wapi? TikTok gani?
Yeah, so hiyo ilikuwa one of the disadvantage. Fan base kidogo ilikuwa diverted. Yeah.
Unaona hii digital media iko na influence kubwa sana. Na sasa tukiangalia fan base yake imesha grow kutoka Kwale ikaja Mombasa, sasa hii iko almost every country ambayo
Sana sana. Sasa ishatoka yani.
Yeah.
iko na Mswazi ama mtu ambaye anaongea Kiswahili. Now we can imagine how much of our culture anaisambaza kule nje.
Kabisa.
Kwazo madafu babangu, madafu yashafika paka UK. Bado mpewe tenda tu ya kusupply.
Content imetembea kutembea, na hii content ikitembea, mi wasiwasi wangu pia ni kuwa wanaona yule mswazi wa njoo kesho babangu.
Imetembea. Sisi hatuna shida, ukitaka kumjua mtu aishi naye, sio?
Yeah.
Usisikie tu habari zake, wewe njoo kae naye ndo utajua mswazi kumbe yuko namna hii. Kwa hiyo ile ntiza ujue tu ule utamu wa uswazi yani. Ujue mtu wa Mombasa yukoje, umtarajie kinamna hiyo.
Yeah.
Sasa mimi kitu interesting hata wanataka kujua Saidi, hii huwa wafikiria nini mpaka ufanye hizi comedy? Huo uko jaba ama huwa nini?
Ngoja. Kuna watu ushaipatana nao wana act vile hapa Mombasa ama popote, ama ushaipewa majibu kama yale na nini na mswazi mmoja, kwambia sinia shilingi ngapi, kwambia uliza nani.
Okay, mi nikienda sehemu kama client sasa ni vitu nishawahi ona baadhi ya sehemu, unaelewa, lakini huwa nakaza najifanya kama sio mimi naijibu watu vibaya TikTok, kwa sababu naelewa kwamba ni uhalisia, lakini wakiuona wanaona kwamba tunajaribu kukejeli, lakini ni uhalisia.
Naam.
Unafika sehemu unauliza mtu, weza uliza mtu tunaweza deposit 1000, sawa, atakwambia angalia ile duka la hapo mbele. So wajiuliza, na hiyo ni maybe ni mchana ama asubuhi. So kama hauna kwenye float hakuna 1000, wafanya nini hapo M-Pesa? Unaelewa? Ndio ile nikafanya na mimi content moja ya M-Pesa, mteja amekuja, yauliza i M-Pesa afanya kazi? Nikamuuliza Wataka kuilipa mshahara?
Ameona imekaa inaboeka sana hapo.
Yeah, inaboeka sana. So kwa maana hiyo yafaa aje straight, nataka kudeposit kiasi fulani, nataka kuwithdraw kiasi fulani.
Bana nataka
Unaelewa?
Lakini siku hizi mpaka uulize, maana waweza enda mahali wewe hata anakwambia oya, sina pesa.
Si ndo hivyo? Services ni mbili, services ni mbili M-Pesa. Ya tatu labda kureverse.
Ni ku
It's either you withdraw ama udeposit.
Ama deposit.
Bas.
Sasa ukienda kuuliza fanya kazi service ya M-Pesa hiyo, hata Bob Collymore mwenyewe hajui kama ilikuwa ipo hiyo.
Yafanya kazi gani? Si ni hizo tunazozijua. Hey.
Hayo kumaanisha labda ashaipatana na nini na watu ambao wamekaa kwenye M-Pesa. Sana sana maybe ni duka alafu iko na M-Pesa. Wafika pale unaona kuna service ya M-Pesa lakini bado kuna vitu vingine vya kununua, lakini umpelekwa pale na M-Pesa. Ukifika hapo kujaribu nataka withdraw, M-Pesa haifanyi. Sasa kichwani kwako imeclick ya kwamba sio M-Pesa zote ukiziona zinafanya.
Nafanya.
Hebu fika pale uliza. Naweza kuwa nimekaa pale kweli ilikuwa M-Pesa.
Kwa hiyo tayari ni mindset, hiyo ni mindset tayari.
Kwa sababu na imagine ukianza kusema nataka kutoa pesa, si utaambiwa tu M-Pesa hakuna M-Pesa.
Utapewa jibu lako, lakini uulize hii M-Pesa yafanya kazi.
Yafanya.
Jibu lake ni kwamba wataka uilipe mshahara.
Na mimi niko kwenye duka nimekaa.
Kwa sababu anayefanya kazi apate mshahara.
Na unajua kuna kitu unique kingine ambayo huwa kama Waswazi huwa tuko nayo na naiona sana kwenye content yako
Alipwe mshahara.
Yeah.
ambayo mtu yaje akwambia habari zako, wa alaikum salam. Like wewe salamu zako zote jibu ni wa alaikum salam. Na hata mara nyingine mtu hajakusalimia lakini utamjibu. It's like mbona hujanisalimia?
Utamjibu tu alaikum salam.
Okay.
Of which pia ukiingiza salamu ni kama unataka kunini kuengage in a conversation kiplani. Lakini wewe mtu akijaribu kuengage in a conversation unampiga jibu mpaka aachane nayo.
Ashatimba.
Okay, sasa okay, the reason kwamba bosi habari yako, wa alaikum salam. Najaribu kukuonyesha kwamba salamu ni kitu muhimu. Ndio maana pia kule kwenye dini yetu tuambiwa assalamu kabla al-kalam.
Kabla al-kalam.
Unaona? Salamu kabla ya mazungumzo.
Naam.
So ukiwa umekuja bosi habari yako. Unajua sasa habari imebeba vitu vingi sana ukiniambia habari yako.
Habari zangu utaziweza kweli.
Yeah, so mimi najaribu kuonyesha tu salamu yenye najua ni asalamu alaikum, jibu lake wa alaikum salam.
Wewe nijulie hali. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
So hata ukaniuliza ni aje, ukiniambia ni aje nitakwambia asije.
Wa alaikum.
Unaona? So salamu huwa najaribu.